Serikali na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC imeshauriwa iendelee kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa matumizi salama ya gesi asilia hapa nchini. Amebainisha hayo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini David Mathayo mara baada ya kutembelea kiwanda cha MMI Steel kinachozalisha mabati, kiwanda cha Tanpack kinachozalisha tishu na hoteli ya Ramada jijini Dar es Salaam kwa lengo ya kuangalia namna wanavyoweza kutumia gesi hiyo katika kuwaletea manufaa.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imetembelea viwanda ambavyo vinatumia gesi asilia ambayo inazalishwa hapa hapa nchini. Tumefika leo asubuhi kwenye kiwanda cha MMI Steel ambacho kinazalisha mabati ya aina mbalimbali. Lakini vile vile tumepata bahati ya kufika kwenye kiwanda cha kuzalisha tishu. Tishu ni karatasi nyepesi zinazotumika kwenye nadhani tissue paper na kadhalika. Sasa kwanza tunaipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhamasisha na kuendelea kusambaza gesi kwenye viwanda mbalimbali hapa nchini na kwa mahoteli kama hoteli hii ya Ramada, lakini pamoja na nyumba za watu binafsi. Tunaendelea kuishauri serikali na kuihimiza kwamba iendelee kusambaza gesi zaidi viwandani, kwa sababu kwanza gesi hii inazalishwa hapa hapa nchini, kwa hiyo hatutumii fedha za kigeni kuagiza gesi hii. Maana yake ni kwamba hata uzalishaji utakuwa, tutapata mazao yanayotokana na viwanda yatakuwa bei rahisi, kwa sababu nishati ya gesi inatokana na hapa hapa nchini, haitoki nje. Tunasevu pesa za kigeni, lakini tunaweza pia tukasevu mazingira. Tukasevu mazingira. Sasa tunasevu namna gani? Watu wanavyopelekewa gesi kwenye majumba yao hawatumii kuni wala mkaa. Kuni na mkaa huongeza gesi ya carbon dioxide, gesi mkaa ambayo inaharibu mazingira. Na mkiona joto duniani linaongezeka ni kwa sababu ya kuwa na carbon dioxide nyingi. Kwa hiyo tunapotumia gesi kwenye majumba yetu, tunapotumia gesi kwenye viwanda, kunasaidia sana sana sana, kwanza kusevu mazingira ya nchi, kusaidia mazingira ya nchi, lakini kunasaidia kupunguza gharama za uzalishaji wa vitu mbalimbali. Lakini vile vile kunatoa ajira, kwa sababu kwenye mfumuko kwenye mzunguko mzima na mfumo mzima wa kusambaza gesi watu wanapata ajira katika kufanya kazi maeneo hayo.
Wakati huo huo, Mathayo ameendelea kuishauri serikali kutenga bei elekezi ya gesi asilia ili wananchi waweze kumudu bei hiyo.
Sasa tunaihimiza serikali iendelee na juhudi hizo kupitia TPDC, lakini TPDC na serikali kwa ujumla waendelee kutoa elimu, kutoa public awareness kwa wananchi kwamba hii gesi tunayoitumia ni ya nchini kwetu, inazalishwa nchini hapa, natural gas au gesi asilia, iko salama kabisa, ni tofauti na zile gesi za zamani ambazo ni hatari, zinalipuka kwenye majumbani kule. Hii iko salama, hakuna uwezekano wa kulipuka. Basi watu wajue kwamba ndio kitu salama ambacho kitatutunza familia zetu, lakini pia kitatunza mazingira yetu ambayo tunaishi.
Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amesema serikali imetoa fursa kwa makampuni wajitokeze katika kujenga viwanda vya kuunganisha na kusambaza gesi hiyo ili kuongeza ajira na kuwajengea uwezo wa Tanzania.
Nishukuru kamati ya kudumu ya nishati na madini kwa siku mbili hizi ambazo wamekuwa wakitembelea miundombinu ya usambazaji gesi hapa Dar es Salaam. Nipende kusema kwamba ziara imekuwa ya manufaa makubwa. Tumetembelea jana, kama mtakumbuka, vituo vya kujazia gesi kwenye magari, yani CNG, lakini leo vile vile tumetembelea viwanda viwili ambavyo vinatumia gesi kuzalisha vyuma pamoja na karatasi, yani tishu. Nipende kusema tu kwamba serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba gesi inawafikia wananchi, kwa maana kwamba uunganishaji wa gesi majumbani, lakini viwanda vyote ambavyo vinajengwa, ambavyo vimejengwa na ambavyo vitahitaji kutumia gesi, basi tunawafikishia gesi. Lakini nitoe wito kwa wawekezaji wote kwamba serikali yetu ina mazingira mazuri sana ya uwekezaji na ina Waalika wawekezaji wote kuja Tanzania kuwekeza katika sekta ya mafuta na gesi. Kuna fursa nyingi sana kwenye sekta yetu hii, na tunapoongelea fursa hatuongelei tu katika mkondo wa chini, lakini tunaongelea mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TPDC Dr. Musa Makame amesema utaratibu wa usambazaji gesi wa mwaka 2015 wanawashirikisha wadau mbalimbali.
Utaratibu wa usambazaji wa gesi kwa mujibu wa sheria ya petroli ya mwaka 2015 ni haki ya kisheria ambayo TPDC imepewa haki na jukumu la kutekeleza. Lakini vile vile tunashirikisha wawekezaji binafsi kwenye huo usambazaji. Kwa hiyo kwa mteja ambaye kuna maeneo ambayo tayari sisi tulitangulia kuanza kuwekeza miundombinu, na tulianza kwa kwenda na njia ambayo bomba lile kuu la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam lilikopita. Kwa hiyo mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani na Dar es Salaam yenyewe. Na baada ya kufika Dar es Salaam, bomba limepita maeneo ya Kurasini, hapa Sinza, Mwenge, na sasa hivi kama ambavyo mmeona leo tumefikisha bomba maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo kwa wale wateja wakubwa kuna ambao tulikuwa tafuta wakati tunatengeneza andiko la mradi, kwa sababu wateja wakubwa kwa kiasi kikubwa ndio tunapowapata, inasaidia mauzo kuwa makubwa na kufanya mradi huo unaweza kujiendesha. Kwa wateja wadogo wa majumbani hususan tunawaweka kwenye awamu ya pili, lakini vile vile wale ambao wanakuja tunakwenda tunaangalia gharama, kwa sababu gharama haiko standard kwamba kila mteja ni sawa sawa. Tutaangalia umbali, kiwango gani cha bomba kinatakiwa, ukubwa na vifaa vingine ili kudetermine gharama ambayo mteja atatakiwa kuilipia au shirika litatakiwa kuingia ili kumfikishia gesi.